Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibuni kwenye kipindi chetu cha mitazamo yetu na watazamaji wetu wa Baraka1 TV, ambacho kipindi leo kinaletwa na mimi Roger Seko Rafael.
Jambo jambo, mtangazaji Baraka TV, mtangazaji wa Baraka TV, habari ya saa hizi? Yaani ya Amos, ni Amos kutokea South Africa ya Cape Town. Lakini hata nitoe tu mawazo yangu, haisikilizwi, haisikilizwi na haitasomewa, lakini mawazo ya watu wengine tu ndio inasomewa. Yetu aina ya lazima, ya watu wengine labda sio ya lazima. Sisi tunatoa hii mawazo ili watu wengine wakongomani wapate kuyasikia, wazalendo wengine wapate kuyasikia, na ndio maana na sisi tunayatoa hii mawazo, lakini yetu haisikilizwi, lakini ingine inasikilizwa. Kwa nini? Mtangazaji, tafadhali sana usiwe unachagua, na sisi wote tunataka tusikilizwe, tunataka tusikilizwe. Mimi nilikuwa na mawazo ya kusema hivi kwa sababu sisi tuko wenye nchi, tuko Wakongomani, Kongo ni yetu, ni udongo wetu, ni udongo wa mababu yetu alituachia. Kule ndio nyumbani, kule ndio kwetu. Sasa wazalendo wa ndugu zetu wana uwezo, wana nguvu za kupigana vita. Nataka kusema kuhusu ile ukuta wa Yeriko uko pale Uvira. Wale wa jamaa wanatafuta tu kutoboa, wanatafuta kuingia pale, kila mara wanatafuta njia huko na huko, waangalie jinsi wanaweza kutoboa waingie Uvira tu. Wanatafuta njia nyingi ili wapate kuingia Uvira. Sasa wasingekuwa watu sisi wa kutafuta kuingia kutoboa wenyewe, ndio wasinge wale ni maadui wa rebel, wao ndio wanatafuta kutuingililia sisi. Ndio tungepashwa kuangalia, sisi ndio tungepashwa kuingia tutoboe, sisi ndio tungepashwa kuwa tutafuta sisi kuingia kule kwao, kule kule kwenyewe wako Bukavu.
Kawaida nafurahi sana na wachambuzi kwenye Baraka TV. Tuko na wachambuzi benye hekima, benye busara, benye kuchambua mambo ya hekima, na sijue mzee Rajabu libatoa wapi. Ila neno tunapenda kuzungumzia ni hii. Unaona maneno yenye inapita Mtanzania inashangaisha kila mtu, inamshangaza kila mtu. Juu wa Tanzania mambo ya maandamano habakuwepo, lakini banakuwa hapo ni kuona paka neno ndugu yangu ule anatoka kusemezea mchambuzi ya kusema njaa inasumbuaka mtu na inamfanya ajitoe aitike kufa juu anaona anaishi kwa tabu, na hata kule kwenye ataenda mauti kamkuta imkute kwa sheria, kwa sababu anazulumiwa juu ya kutetea haki yake. Njo neno tuko hapa, maraisi yetu ya Kiafrika haifuatake malalamiko ya raia, njo kasoro tunayo. Na neno ule mzee anasema Wakenya wepo kwenye ushawishi wa maandamano. Ni kweli, ni kweli mzee Rajabu, ni kweli na ile ni ya kweli. Kwa nini? Unaona ule mama rais wa Tanzania ni mtu mwenye iko pamoja sana sana na zaidi na Ruto. Sasa kwangu ni ajali tunaona, kumitazamo yangu naona ni ajali tunaona, kwa sababu hii mission ya banolotike Batusi mu Afrique Centrale inakuwa ajabu, na kama hatupate baraisi umu mu Afrique Centrale, sa raisi wa Burkina Faso Ibrahim Traore, sa raisi wa Mali, sa raisi wa huyu mzee mwingine Noel Tshiani wa Niger, tujue kusema tuko naenda kuole.
Juu ujue ile siasa inaanza sasa ya mamanifestation mule mu Tanzania, mambo inaharibika.
Tunaitika kwa majina, tunaitika kwa jina la Amuri Selemani Bienveni kutoka hapa Kongolo mu province ya Tanganyika. Bwana, si tuko na maregret kidogo vis-a-vis na comportement ya bazalendo betu. Tulikuwa nafikiria bazalendo betu banaweza wakatusaidia kupiga wale banyangalakata, lakini inabakia tu ni kia mshangazo, banabakia tu ni bacomédien tu, surtout bazalendo benye biko Uvira banabakiria tu ni bacomédien tu, kujitapa kwingi, eh? Ba mzee ya Kutumba hatubasikie tena. Tulikuwa nasikiaka zamani ya Kutumba kwenye anafika kuna kuaga ni bala, lakini tunakuwa naonaka tu ni inabakia tu ni comédie tu yenye biko naifanya, Kupikana bapikane, kujisifu njo kunapita. Oh, si abata ingia hapa, abata ingia hapa. Eske pale njo mwisho wa Kongo, eh? Njo mwisho wa Kongo pale wa mzee ya Kutumba, mzee Makanaki, Fyeka Adui, oh, na bale bengine bote tunaenda kule nini Foka Mike, oh, mzee Kabala Selemani, batu bale wa malaika wanani banekaria tu ni kujitapa tu. Banabakia tu ni bacomédien. Isitoshe bakakuta fasi ku karikuta kumakamba saa vile kule kumadwane kumanini, banakuwa napikana kwa bo kwa bo, njo kitu banabakiria. Eske c'est vrai hii inchi mutegemeo yenye sie population tulikuwa nategemea bazalendo na dunia nzima ilikuwa nategemea bazalendo, banaweza bakafaa hivi bwa basikie benzabo kule huku na kule Mawalikale, Malubero, mawapi kule batu biko napigana ye cessez-le-feu ilibakujia ni bo ao ni juba aliendaka Kinshasa kufika kwenda hapo tu ya Kinshasa kurudia, hakuna tena kile biko nafanya au kuko ai. Kwanza ni regret vraiment yenye tunasikia maana tunasema kwa huzuni, kwa huzuni sana, eh? Tutaishi kuyala kule tuishe kuyala kule kwenye habifanyike kitu, tutabafata je kwa kurenforcer, eh? Tutweni tukaikarayo tu chini kitako tuikarayo tu magomvi siku siku asie machuki ubaguzi, eh? Vraiment tuna regretter sana na ile habari, eh? Kama itabapendeza bangefanya kwa hata jambo, bange force kwanza bakamata kwa hata Kamanyola aba baingambo nako ngambo ya Mwenga, bangekamata kwa hata Nzibira, banaenda pale mbele banakamata hata Nyange nini, banakamata hata pale Walungu, eh? Njo gisi tuko napenda, njo furaha yetu. Mais chose grave banekaria ni macomédie tu na kupigana bo kwa bo, njo tutaishia wapi? Vraiment tunawasalimia sana na tunabapenda, mais kitu kile biko nafanya bana tudécourager.
Uko salama na familia yote? Kama uko salama, Mungu apewe sifa. Mungu aendelee kulinda na alinde jamaa lako lote, afunike na damu yake usiku ya leo, aendelee kuzidisha miaka na baraka sisi sote, aendelee kufunika na mkono wa kingo juu yako. Asante ndugu yangu, nataka kuambia jambo moja na sio mwenyewe ninaambia kwa Wakongomani wote na kwa wazalendo wote particulièrement. Papa, hii ni message mimi nakupatia, iko bien vérifié. Ndugu yangu, tukue makini, tukue makini sana tena sana tena sana, tusicélébrer mafasi zetu tunakamata tukose kuwa makini, tucélébrer wakamata Kibati na mengine maeneo fulani fulani, tuwe makini. Kama nasema tuwe makini, hizi ni information ziko bien vérifiées. Nakwambia uoneshe wakuu viongozi wa wazalendo wa ndugu zetu wa patriote, hii na gouvernement yetu ya Kongo. Nawaambia hii, ninawaambia ni date ya leo le 30, uiandike. Tusipokuwa makini hawa watu, hizo ni information za mimi napata za ndani za uhakika za watu wenye wako nao, wenye nao waisha choka naye mavitu, ndio sasa wanakuwa wanatupitisha kutuambia bwana, mko kule, hizi habari za mimi nawapatia ndio jikazi, waangalie tuwasipana. Tutakuwa tunataja majina za watu walikuwa wanatupatia hizo habari. Sisi sote tuna machungu. Kama mimi nasema hizi habari ni habari ziziko na mwangaza kubwa na ni fununu moya ya iko revelation moya ya nguvu wanatupatia, tukwe makini. Aba batu ba M23 RDF, mimi sibite ba M23, nina betaka ba ni Rwanda wenye wanakuja kuvamia Kongo. Wanafanya strategie gani? Hello information wananipatia aba batu wanafanya je moya ya kuitika wapoteze mamilie za ngambo ya Nord Kivu, mevile ya Goma isikamatwe na mafasi zimoya za zabo za mastrategie basi zikamate. Wanakubali kukubali kupoteza maeneo zimoja juu ya kudistraire wazalendo FARDC kuona ke banakuwa na faiblesse ya grave kwa kupigwa, ili bajue kama wazalendo watakuwa presse na FARDC kwa kwenda renforcer kule mangambo ya Nord Kivu na kule mangambo ya Makabare, pour que bangalie gisi batatobola njia ya Uvira. Ndio mpango yebiko moayo. Sasa batasikia, bataona wazalendo wanajirenforcer, wa FARDC wanajirenforcer, wote wanatia nia mangambo za Makabare kushuka Makavumu, Magoma, bako na batu yabo mule mwa FARDC, biko na watu yabo pamoja mule mwa wazalendo, batakuwa na bambia nombre ya effectif yenye iko natoka inaenda kule, nao wanaanza fanya hesabu ya nombre ingine ya kumultiplier nombre itaenda jirenforcer mu plaine de la Ruzizi pour que baangalie gisi batatobola pale juu nia yabo kubwa na objectif yabo kabambi ni kutobola tu Uvira, juu banajua kule mangambo banaweza kia kurudia, banaanza nenda tena nafanya nini na piga ile maeneo zote bashakamata. Hizo ni habari za uhakika na mzichunguze vizuri na mziverifie, ndio mpango kabambi ya mko ndani ya très urgent. Hii ni urgence ya wafanyi FARDC baangalie gisi ya kubousculer Kamanyola, gisi ya kwanza kuattaquer Kamanyola, bafanya hata mabombardement zingine za kubadéstabiliser pour que basijiorganiser gisi biko najiorganiser, biko najipanga na muda wao wa kujipanga ilisha enea ya kuanza sasa maattaques. Sisi tutakuwa tunatia nia na tumaini mangambo za Makabare, Majivanga, Makavumu, Goma, na ndio sina biko na jiconcentrer kupenda baangalie gisi ya kutobola ili njia ya Uvira, ndio mpango yao. Naazia unanifata makini na hii information basi néglige, basi néglige. De ma part, gouvernement isifanye male ile ya uzembe banafanyaka, bangalie gisi ya kudéstabiliser abo maniveau ya Kamanyola. Déjà balisha jialisha mingi sana mu niveau ya ile mapori kule Kamanyola, kule mangambo za Makatogote, ile mangambo za ile mabilima bilima yote kwa wazalendo habiko, balisha enda na ji renforcer kule. Nazia mko na zile habari ya kufata. Ndugu yangu, unaona kama sisi Wakongomani na jeunesse, sijui kama tuko tunaona bibiko na kuya bibiko mbele yetu, tuko tunaona bibiko karibu yetu, metuni vya mbali. Na wazia kuna neno moja niliwayaka tena kusema mbele, nikasema jeunesse yo peke banaweza bakajilibérer kupitia mgomo, wanaweza kafanya, wanalamuka siku moja wanaitika, ikwe wazee wa baba wa miaka 50, 56, 60, jua viko na chagula hapo mtoto wa treza wakatoza banabeba waduza banabeba nabo banaingia mubalabala na bamama na bafie banafanya mgomo kwa kutafutia wa vijana njia Bajikute wanakuwa mikono ya wazalendo, barejoindre wazalendo, bajirenforce. Ukakuwa ndugu mmoja akasema habana silaha, habana nini, kawambia tukue kama vile Baarabu, watu wanaweza kuwa 10,000 7,000, lakini ile 3,000 inabakia, inabaki na usalama. Juu ya nini nasema vile? Muangalie kituko juu ni kituko hiki abanafanya mu niveau ya Bukavu, ni kituko kya wanafanya tena kituko mwa kabambi sana, tena aibu kuingia mu manyumba kwenda na logota wa vijana watoto wenye wanene miaka 13 huko 12 wote na kubakamata na kubalundika fasi moja na kubapakiza mugari le même jour na kubavika tenue na kuwatia kumsafa mbele, banababeba timu ya niveau ya Nyangezi banda badéployer mwele maplaine. Ile yote ni génocide paske batabatia aba babebe kwa kusema wanaenda pigana vita juu sa wakati watasukuma kule mbele ni kuonesha kama wanakuwa ni umati ya watu ya askari ba mingi, kumbi hakuna kiaskari hata umoja mwaviko mule ndani, ni watoto wanalokota, wanafunzi wanani vile vyote. Kisha kule kwetu shia tutasema haba ni banani, paske tukishaona nyoka munyoka mkwaki ya kidogo wote tajua tu yote ni nyoka, ikinifika kwa taniluma orpa haiko akili batoto. Ile ni madistraction banatia pour que badistraire ba FARDC na wazalendo. Sasa banaanza pigana, bakona sasa biko pigana na majeshi, kumbe biko napigana na baraia, na raia zilikuwa napigana hazijua atapiga silaha. Wewe banaweza wakakufundisha silaha siku moja, na ile siku moja unaelewa ikikale itafanya namna gani, utaibomola je na hujui. Ile ni kupenda, manake sio wenyewe tuanze bomolana. Wakati banapiga mabombe mamasasi, banaanza piga wale, inakuwa kupunguza maeffectif ya manombre ya mabombe na masasi, pour que sasa renfort yenye iko bebiko forme baskari yabo ya ngufu, bakomando banani njo banaanza kuyasa kuattaquer juu balishaona bale wanapigwa hapo, njo banaanza kuya njo unini hapo. Sasa Umoja wa Mataifa, Union Européenne, Union des Nations Unies, Union Africaine, SADC, EAC, soki nde EAC, bale bote biko banaona wapi? Gouvernement congolais iko nawaza nini na iko nasema nini, eh? Hii kukuwa nakia wanabombarde ka kipande, wanafanya semblant 2 jours, 3 jours wanaacha, 4 jours wanaacha, ni muda wa kugombola taifa. Kama vile tuko na ba spécialiste de guerre, ba commando, ba sniper, baibu, bale bote tuko napo. Kwa nini wakati banapata zile information za gisi biko napakiza watu magari, abaweze bapigia ambush munjia, bane libérer bale batu? Déjà batu banakuwa mikono ya wamiliki. Sasa bale batu banenda kufa nini? Ile ya kusema ki tuko na boga, muko nasema tuko na boga, na kisha ile boga tunaogopa na biko na kia tukamata nyumba, tunaogopa nini? Dede FARDC ko nasema oh, repli stratégique, tuko nofia raia isikufe. Eske abiko naendelea kukufa? Ambiane kweli, kuko vita kabambi ya kuua batu kushindia ile ndo vita yote ile. Atu yeye asabie batu anasabia mwingine. Sasa wakati FARDC ikamate décision moja ile kuchunga, oh, 90 jours tunawapatia ile 90 jours, njo sabie 90 jours ya batu ngapi batakia fika maisha bo basisabie wingi, basisabie nombre ya kusema batu watakufa muvita. Repli stratégique batoshe ile repli stratégique mu armée bien sûr inakuwaka, mais haiko mpaka mwele maniveau, haiko mwele maniveau. DD et D3 biko nasema Wakongomani, FARDC, gouvernement congolais ina violé cessez-le-feu. Tuna violé cessez-le-feu, mais sie nabo tuko na convention gani? Abo sa balikia ingia mu rébellion kukia kuvamia nchi ya Congo, balifanya convention na nani pour que bakie vavamie Congo, pour que tufe cessez-le-feu nabo? Rebelle anakuwaka na cessez-le-feu na nani? Rebelle kazi yake ni kupigwa. Ingelikuwa ni rebelle congolais ndio mwanajirévolter congolais mwenyewe, ndio tungisema basi tujue nini iko na lilia nini niko ataka nini tumsikilize. Sasa huyu ni nchi ya Rwanda, nchi kwa nchi, tutafanya cessez-le-feu na nini na hapo kunini? Tukwe najiuliza bandugu yangu, tukwe najiuliza hizo swali. Ndio Tshilombo iko nafanya kazi, Kazi sasa iko naifanya aisha réformer armée. Sasa ini wajibu sasa wa kugomboa taifa ya Kongo. Maombi tunaomba, bana tuambia tuombe na tupiganeni. Sasa wakati tuko tunaomba na tupigane, Mungu tena ndio atashukuru na kiatu tupiganie. Or pasha tuambia tuombe, wa kuomba waikale kumagoti, tuombe tumulilie Mungu kama vile wana wa Israeli aliwaambia ombeni na piganeni. Sasa shi tuko tunaomba tupigane, tutenda wapi? Mungu ndio atashuka yulu, ba malaika ndio atashuka yulu. Shie tujikaze, muinforme gouvernement haiko mpaka pale ile 90 jours wanapatia iko basambla. Tena mimi nishaka toka kusema hii neno, nikwambia Mexique bali babaka mwe masambla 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 mpaka leo ba Mexique leo biko wapi? Bali parvenir kufika kunini? Ukimbizi leo banakuwa njo bangaishi. Tusikie ingia mumutego ya wazungu nilikuwa natubeba mwai, tulishaeneza vifaa.
Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na ni hapa ndipo tunafika nukta ya kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu ambao mmesikia mengi na mmetafakari mengi kupitia hayo ambayo tumeyakuzungumzia leo, na nitoshe shukrani zangu kwa King Cell from USA, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto Kashosi from Australia, Kiza Salumu, Mashaka Yamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mene, Da Feza Daletisha, anaitwa Dairene Ankis Kandeke, Basimwe Baguma, Kitula Simon, wazee wa Kakuma from Kenya, Elisha Nairobi, Emmanuel Gwangombe, Asani Ramadhani Asukulu Ayeba, Mani Bagule Yunus. Shukrani kwenu nyote, mlikuwa na mimi Roger Sekorafale kwenye kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu. Kwaherini, chao chao.